Katika habari za mikoani, mimi ni Alpha Wawa, na siku ya leo tunaanzia huko mkoani Dodoma ambako tunaarifa ya kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Lugimbana kuchunguza sababu ya mkuu wa magereza mkoa huo Antonino Kilumbi kwenda kutengeneza madawati kwa watu binafsi badala ya karakana ya magereza. Magereza mkoa wa Dodoma ilipewa shilingi milioni 24 na serikali ili kutengeneza madawati 480, lakini gereza hilo lilitengeneza madawati hayo kwa watu binafsi ambapo dawati moja limegharimu shilingi 70,000. Mwandishi wetu Oscar Urasa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea gereza la Isanga mkoani Dodoma akiwa kwenye ziara ya kukagua maeneo yanayotoa huduma za jamii mjini hapa.
Na sasa mmetengeneza madawati kwa shilingi 70 badala ya 50. Kwa madawati mmetengeneza kidogo kuliko yale mengi.
Haya yatakamilika.
Mkuu wa mkoa, fuatilia hili.
Yatakamilika.
Na ninazo taarifa. Hawa wanadaiwa milioni 1.5 wachangie. Fuatilia wanachangia kutoka mfukoni mwao au taasisi. Kama taasisi wanapata wapi? Leo tunashindwa kuwahudumia hawa. Hawa wanatoa wapi fedha? Na taasisi inatoa wapi fedha? Sisi tulileta fedha milioni 24 tupate madawati 480, kila moja shilingi 50,000. Kule mtaani nasikia mmepewa kwa shilingi 70. Ile shilingi 20 imetoka wapi? Inaenda kwa nani? Na kwa nini imetumika hivyo? Fuatilia hilo nipate taarifa.
Waziri Mkuu Majaliwa ameongeza kuwa serikali imeandaa utaratibu wa kuwezesha taasisi zake zikiwemo za kijeshi kwa kuzipa kazi ya kutengeneza bidhaa na miundombinu mbalimbali ikiwemo madawati ili kuyaongezea tija.
Kazi ambazo tunatoa serikali za jumla ili kuwezesha taasisi zetu wawe wanapata tija ya uwepo wa serikali wao. Gereza hili najua wako makamanda hapa ni mafundi seremala kwa profession zao, watakiwa wapewe kitengo wao waanzishe branch hapa. Kule ndani kuna wateja wetu, basikia wale wanasema tumekaa hapa miaka mingi, tuko idle, tuanzishe viwanda. Hicho ndio kiwanda namba moja ambacho mteja yule kwa miaka mingi alionayo akiwa bize kwenye seremala wala akumbuke nyumbani.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma Antonino Kilumbi amesema waliamua kupeleka kazi hiyo kwa watu binafsi kwa sababu ya ukosefu wa karakana.
Karakana iko wapi? Mmetengeneza mangapi kati ya madawati 480?
Kwa kwenye three quarters.
Karakana yenu iko wapi? Nataka kuona madawati.
Hatuna karakana hapa ndani.
Mnatengenezea wapi?
Tunatengenezea kwa watu binafsi.
Tumesema fedha hizi ziende kwenye magereza.
Sawa.
Mbona mmepeleka kwa watu binafsi?
Kwa sababu hatuna karakana.
Kwa nini msingepeleka kwenye jeshi la magereza ili jeshi lenyewe linufaike? Ndio ulikuwa mkakati wa serikali. Tumeamua tuboreshe majeshi yetu yanayofanya kazi. Tunaamini kwenye magereza mna wafungwa, mafundi seremala, hao ndio itakuwa muanzishie karakana. Kama wewe Isanga ilikuwa haiwezi kutengeneza, ungepeleka jeshi la magereza Mpwapwa.
Hawana karakana.
Kwa nini mmepeleka kwa watu binafsi? Bora mngetuambia sisi tungepeleka kule kule.
Hapana, tunaenda huko tunatusaidia kwa wana alafu
Alafu nimesikia mnaanza kuwachangisha askari kulipia madeni ya madawati. Ni kweli?
Hapana.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amemtaka mkuu huyo wa magereza mkoa wa Dodoma kuimarisha kitengo cha ufundi seremala na kuhakikisha kuwa anatumia vizuri nguvu kazi alionayo katika kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kuhusu changamoto ya makazi kwa askari, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inatambua na imeweka mkakati wa ujenzi, na kwa upande wa askari magereza wataanzia kwa mkoa wa Dodoma. Oscar Urasa, TBC.